Kwanza nafikiri watu wangetakiwa waelewe tunaposema magonjwa ya zinaa tunamaanisha nini.
Yeah.
Magonjwa ya zinaa ni yale magonjwa ambayo uenezwaji wake unahusiana moja kwa moja na kujamiana au ngono.
Yes.
Pamoja na kwamba yanaathiri mfumo wa uzazi au kwa sababu ya maumbile tulionayo, unaweza ukachanganya mfumo wa uzazi na mfumo wa mkojo.
Mhm.
Kwa kuna hali fulani ya kuchanganya hivi vitu viwili. Kwa mfano mtu anakwambia ana UTI, atakuwa ameambukizwa kutokana na labda kujamiana na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini magonjwa ya zinaa ni yale ambayo yenyewe uenezwaji wake ni moja kwa moja ni kwa njia ya kujamiana. Sasa ukija kuangalia ni magonjwa yapi ambayo yanajitokeza zaidi kwa vijana, ni yale yale tuliyoyazoea.
Yeah.
Kwanza maarufu gono, kwa Kiswahili wanaita kisonono.
Mhm. Mhm.
Kuna kaswende, kuna syphilis, lakini vile vile kuna HIV.
Mhm. Yes.
Yes, na HIV sasa hivi inaenda hali inaenda ikiwa ikiongezeka zaidi, na kwa bahati mbaya rika ambalo linaathirika zaidi ni la vijana, umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Yes, kwa hiyo tunapozungumzia magonjwa ya zinaa wengi wanaangalia haya ambayo yana dalili zinazoonekana za maumivu, kutokwa na usaha na nini, lakini bado huyu jamaa anaitwa HIV bado yupo na tunakoelekea, kama hatutachukua hatua kwa haraka na za thabiti, basi hali inaweza ikaja ikawa mbaya zaidi hapo hapo mbele.
Yeah. Mm. Mm. Mhm. Oh.
Yes. Sasa kwa bahati mbaya haya magonjwa kwa sababu ya eneo yalipo, dalili mara nyingi zinafanana fanana au wanashirikiana, they share the symptoms.
Mhm. Yeah.
Na kutegemeana na wapi pameathirika, mtu anaweza akaja na dalili tofauti tofauti. Kitu cha muhimu ambacho watu inabidi waelewe, kwa asilimia kubwa watu hawaonyeshi dalili, pamoja na kwamba una maambukizi ya hivi vimelea ambavyo vinasababisha magonjwa ya zinaa, bado unaweza usionyeshe dalili.
Okay.
Yes, kwa hiyo sio tu mtu akionekana mzima basi hana shida. Cha muhimu ni kuwa mwangalifu. Nani anakuwa kwenye hatari ya kupata maambukizi ya haya magonjwa ya zinaa? Mtu yoyote ambaye tunasema yuko sexually active, yeyote ambaye ameshaanza kushiriki ngono au kujamiana au tunaita tendo la ndoa. Yeyote ambaye ameshaanza kushiriki hasa bila kutumia kinga yuko kwenye hatari.
Hatari.
Tunapoenda kwenye vihatarishi, kwa sababu kuna vitu kushiriki tu tendo hakukusababishi wewe kupata maambukizi. Kuna vitu vinakuweka kwenye hatari ya wewe kupata maambukizi.
Maambukizi.
Kwa cha kwanza kabisa ni zile tabia hatarishi, yaani unapokuwa aidha na wenza wengi, kuto kutumia kinga, lakini vile vile unapofanya ngono lakini ukiwa under influence, yani matumizi ya vilevi, madawa ya kulevya, pombe kupindukia, mambo kama yale yanakuweka kwenye hatari ya wewe kupata maambukizi kwa sababu ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi.
Yeah. Yes.
Kwa ukija kuangalia upande wa dalili sasa, ambako ndio nafikiri wengi wanasubiri nijue nini nikiona niseme hii nina tatizo.
Yeah. Yeah.
Labda tu hapa niweke kabisa angalizo kwamba kuonekana kwa hizi dalili sio kwamba ndio uthibitisho kwamba wewe una maambukizi ya magonjwa ya zinaa.
Zina.
Kitu cha muhimu ni lazima baada ya kuona hizi dalili zungumza na daktari wako ili aweze kusikiliza historia yako, dalili ambazo unazo, atafanya vipimo kadhaa, and then sasa ikishathibitika kwamba una tatizo fulani, then sasa unaenda kwenye tiba sahihi, kwa sababu visababishi vya magonjwa ya zinaa viko vya aina kama tatu. Kuna wanaojulikana kama bakteria ambao hawa ndio sasa wanasababisha magonjwa tuliyoyazoea, gonorea, syphilis, chlamydia.
Yes.
Lakini kuna virusi ambao hawa sasa ndio wana changamoto zaidi kwa sababu hata matibabu yake yana ukakasi kidogo. Tunakutana na HIV, kuna human papilloma virus ambaye anasababisha baadaye anaweza kasababisha saratani ya mlango wa kizazi.
Papiloma kwa Kiswahili ni
Human papilloma virus kwa bahati mbaya kidogo hii itabidi tubaki nayo,
hivi? Tutampa Onisigala atatusaidia.
tutatusaidia kutafuta. Lakini kuna herpes, kwa hawa ni virusi, lakini wote wanasababisha magonjwa ya zinaa. Kwa ili wewe useme nina tatizo fulani, lazima ikafanyiwe vipimo ithibitike, ili tuweze kujua njia sahihi ya kukusaidia.
Mm.